DV Lottery Guide. Karibu tena katika Swahili Talk Show siku ya leo. Leo ni siku nzuri kabisa, nakuja na mada nzuri, nakuja na topic nzuri kabisa, itakusaidia wewe, itasaidia mtu mwingine. Na topic moja ambayo napenda nikwambie, labda uko pale utajiuliza kwa nini nitie topic. Topic yetu inasema ya kwamba namna gani unaweza kuja Marekani kwa ajili ya bahati. Na kuna njia nyingi watu wanakuja Marekani. Kuna baadhi ya watu wengine wanapitia kwenye kambi, kama nchi yako na vita, unaenda kwenye kambi unapata ile repatriement ama unapata ile nani ya kuja Marekani, unakuja Marekani. Na kuna njia nyingine, njia ya kwanza hiyo, kama mtu atakuja Marekani, unakuwa mkimbizi, kisha unakuwa mkimbizi unakuleta Marekani. Njia ya pili, labda unakuwa mwanafunzi umepata bursa ama umepata scholarship, wanakutoa Afrika unakuja kusomea Marekani ama unasomea nchi zingine. Njia nyingine kusema kwamba labda wewe uko na mke wako, umeoa mke wako yuko Afrika, unaishi Marekani, ukishamuoa unaenda Afrika, unafanya harusi kila kitu, kisha mwanamke anakufuata ama unakuja na mwanamke. Ama uko mwanamke uko Marekani, uko na mwanaume Afrika, unamchukua anakuja Marekani. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kama vile kwa mfano mtoto yako alikuwa Marekani, alizaliwa Marekani ama alikuja Marekani kwa mtoto na mtu mwingine, akakomaa kuna miaka 18, atakuitisha huyo mzazi, mnakuja Marekani. Na njia nyingine, kuna njia nyingi, lakini hizi ni njia ambazo napenda kusaidia. Njia nyingine ni kwa ajili ya nini? Ya hii lottery ama tombola. Ninaposema lottery, banaita kwa jina ya DV Lottery ama ni lottery DV. Kwa hii lottery namna gani? Watu wengi wanakuliwa pesa na wengine wanadanganyiwa, lakini napenda kukuambia kwamba hii lottery ama hii nani lottery ni ya bure, hii bahati ni ya bure. Ni hivi, kama unajua mtu anaishi Afrika ama unajua mtu mwingine anaishi sehemu nyingine anapenda kuja Marekani, kwa sababu Marekani ina list ya manchi mingi ambayo imefungua kabisa kwa ajili ya Marekani. Labda nchi ya Kongo iko ndani, nchi ya Mozambique, sehemu mbalimbali, Nigeria. Unaangalia kwenye list, uangalie kwenye list kwenye nchi ambayo anatoka, kama hiyo list yako iko ndani. Na unapoona list yako iko ndani, unaweza kwenda kwenye usa.gov kisha unaenda kuapply. Pale kuna instruction jinsi ya kuapply na kuna form application ambayo unaweza kusubmit hiyo application yako. Kuna kitu ambacho kinashinda watu kwa hiyo kitu. Kitu ambacho kinashinda watu ni picha. Unaweza kuwa una apply, unatia application yako, unatia kila kitu unaweza vizuri, lakini kwa picha inakushinda. Kwa sababu application ni kujaza tu information, ulizaliwa wapi, ulikula nini na vingine vingine. Sitakwambia vya mingi, wewe mwenyewe unaweza kwenda pale unaweza kujipatia maelezo zaidi. Unapopata hiyo maelezo zaidi wakati ya submit ama kutia hiyo picha yako, picha wanapenda kuangalia picha namna gani? Mara kwa mara wana focus na picha ya mtu ambaye masikio mbili inaonekana. Baadhi ya watu wengine wanapiga picha wanapingamisha kichwa hivi, hiyo haikubaliki. Na sometimes unapigwa picha unaangalia chini, hiyo haikubaliki. Kama unaangalia juu, wanapenda kuangalia kwa focus na masikio mbili ionekane, kwa sababu baadhi ya watu wengine wanatumia picha mafone vibaya, makamera vibaya, na hiyo application haitakubaliwa. Tafadhali, tafadhali, hiyo ni njia ya kusaidia. Na hii application watu wengine wanachaji watu ni kwa sababu ya hii picha. Unaweza kujaza vyote vizuri, lakini kupita kwa mapicha, ikifika muda wa picha unashindwa. Mara nyingi labda ndugu yako Afrika anapenda kuja, lakini hatapata wa professional au watu kukamata mapicha mzuri, ama wanachaji pesa nyingi sana kule Maafrika. Lakini kama ana simu yake smartphone ambayo iko nzuri kabisa anakamata picha, unamwambia anapotumia picha, anapotumia hiyo phone yake, asikamate phone yake kamera kwa hii kamera ya mbele, kwa sababu kamera ya mbele afanye nini? Aitoe picha vizuri. Atumie hii kamera ya nyuma, anatumia hii kamera ya nyuma kwa kukamata hiyo picha, kwa sababu unapokamata picha itamsaidia sana. Anapokuwa anakamata tena picha, asikamate picha kwa hivi kwa urefu, hizi ma style za TikTok na ma Instagram. Akamate picha ya portrait ya hivi, anageuza simu yake hivi, kisha anakamata picha. Na hautaweza kukamata picha peke yako, umwambie mtu mwingine akushike picha, kwa sababu itakuwa ni hii style ya hivi, unajishika picha. Usikamate, usitumie hii picha ya mbele, hii kamera ya mbele, tumia kamera ya nyuma, kwa sababu inakamata picha vizuri. Na anapotumia hivyo, akitumia hayo hivi, hiyo picha, make sure aache space kidogo na hii masikio yako ionekane, kwa sababu ya kucrop. Ninaposema crop, maana wataikata, wataipunguza kwa juu na kwa upande vizuri, ili imatch ile style ambayo wanahitaji au DMV. Kwa sababu watu wengi Afrika wanatumia ni mafone, watu wengi mara nyingi, watu wengine ambao kwa hapa nchi zingine wanaweza kwenda kwenye shop wanashoot mapicha, wanakamata picha nzuri, lakini kama kwa Afrika, ndugu yako kwa Afrika anaweza kukamata hiyo picha na mafone kisha anakutumia nayo, kisha unakamata na submit hiyo nani. Kuna njia nyingi ambao wanaweza kutumia hiyo phone, hiyo picha, njia ya WhatsApp na email wanakutumia hizo picha.
ili nakufikia, unamsaidia. Hiyo ni njia rahisi. Na utajiuliza hasa wakati gani ambao hii lottery ama hii process inaanza, ama ni mwezi gani na tarehe ngapi ambayo hii process inaanza na inaisha wakati gani na muda gani ambao utapata hiyo majibu. Kitu ya kwanza napenda nikwambie, kabla ya kuanza process ya kwenda kutia application kwa ajili ya hii kitu ya lottery, make sure ama hakikisha una email address. Naposema email ni kitu ambayo kitakusaidia kupata ile maelezo unaangalia. Mara nyingi email ni ziko bure. Unapoenda kwenye gmail.com ama Google, nenda kwenye Google, kisha unaangalia email, una create email yako ya mpya. Google itakupatia email ni ya bure kabisa kwa free, miaka na miaka, hautalipiaga kitu. Unapokuwa na email yako, make sure uko na simu yako, namba ya simu ambayo itakutumia kama ni message, lakini mara nyingi inapitia kwa email, uwe nayo tayari. Na unapokuwa na hiyo email na hiyo pamoja na phone number, make sure unaenda sasa kwenye hiyo website inakwambia ni us.gov. Unaenda na click, kisha unapata fasi wanasema application. Kabla ya kwenda kwenye application, kama una maswali, nenda mbele kwa instruction, wataku instruct namna kufutia hiyo picha, namna kufanya application, vyote viko pale. Unapomaliza kisha unafanya nini? Unatia application. Ukishamaliza kwa application, utatia ile email yako. Na hiyo email unapoitia, batakutumia notification kama umepata ama kupata. Sasa tarehe ngapi ama mwezi gani ambao hii bahati inakuja, hiyo lottery inakuja? Lottery iko ni mwezi wa 10, imeanza kwa hii mwaka, imeanza mwezi wa 10 tarehe 4 mpaka mwezi wa 11 tarehe 7. Tafadhali nisikie vizuri. Imeanza mwezi wa 10 tarehe 4 hii mwaka mpaka mwezi wa 11 tarehe 7. Na imeanza saa 6, itaisha tena saa 6. Tafadhali, tafadhali. Naposema saa 6, maana saa 6 ya mchana ndio inaisha. Tafadhali tumia mwenzako ambako Afrika, mahali popote pale mwenzako alipo, kabla ya kumtumia angalia mbele kwenye list ni nchi ngapi ambazo ziko qualify. Ama ninaposema qualify maana ziko qualify kuingia Marekani kwa ajili ya lottery. Najua nchi zingine zinafanya tofauti, zinafanya njia nyingine nyingine, lakini mimi naongelea kwa ajili ya Marekani, Etats-Unis d'Amerique ndio naongelea. Kama unaishi Marekani unajua ndugu yako kwa Afrika, kuna njia anaweza kuwa na mkambi, anakuwa mkimbizi, anapopata ile nani bursa ya kia Marekani, hiyo ni njia moja. Ama unapokuwa unaenda kuoa mtu wa Afrika, hiyo ni njia nyingine. Ama unaolewa Afrika, huyo mume wako anakuja ama mke wako, hiyo ni njia nyingine. Ama kwa mwanafunzi unapata nani kia Marekani kia kusoma, hiyo ni njia nyingine. Tafadhali, tafadhali, hii ni njia ambayo iko rahisi sana na ni njia ambayo itaweza kusaidia. Ni bahati, si ya kwamba tutanapata pale pale, lakini kila kitu ni kupima na unabahatisha. Kitu kingine ambacho kusaidia ni hivi, unapofanya hii application, tip napenda kukwambia, kama uko na mke wako, make sure wewe unafanya application yako. Hiyo application unafanya utie mume wako na wote, kama uko mwanamke unatia wewe mwanamke kwanza application moja, wewe pamoja na bwana yako na watoto wote unawatia. Mume wako anapo apply na anapotia ile application, na anatia jina lake, kisha anatia na mke wake vile vile na watoto wote. Maana mnafanya application mbili kwa saa, kwa kipindi hiki kimoja. Sasa wakati ambao watakia kutuma hiyo majibu inakuja, labda mume wako atapata anafanyikiwa, ama wewe unapata. Mmoja anapata, mwingine anapata. Mmoja akipata, wote ni vizuri. Wote mkipata, yote ni vizuri. Na hiyo itakusaidia nini? Unapopata hiyo lottery unakuja Marekani, itakusaidia kupata green card. Ninaposema green card, maana ni kitambulisho kitakusaidia wewe ufanye kazi Marekani. Imagine, na hiyo kama uko ni mzazi ushakuwa na miaka 15, 16, hiyo itakuwa ni vizuri sana kwa watoto yako, watakiwa kupata masomo mazuri, watafanyikiwa na wa technology iko mingi huku Marekani kwa sababu ni nchi imeendelea kuliko manchi zetu za Afrika. Itasaidia kudevelop wa watoto, na watoto wanaporudia Afrika watasaidia vitu vingine, watasaidia wengine wa ndugu, watasaidia na jamaa zetu ama community zetu za Afrika. Na ni wakati gani ambao utapata hiyo result, ama ni muda gani ambao utapata hiyo majibu ya hiyo lottery ama ya hii bahati? Mwezi wa 5 tarehe 4 ya mwaka inakuja ndio ambao majibu inakuja. Mwezi wa 5 tarehe 4 ya mwaka inakuja, maana 2024 ndio ambao majibu inakuja. Na hiyo majibu watakutumia, hakuna mtu atakupigia simu, hakuna mtu atakwambia simu ulipata nini. Ni wewe mwenyewe kupitia ile email yako ambayo umetia ndani. Ndio utafanya nini? Batakutumia ile majibu ndani. Unafungula email yako, unaangalia, je, nimepata? Kisha unaangalia kama ulipata, watakutumia umepata, ama kama wakutumia kitu maana hakupata. Tafadhali hiyo itakuwa kusaidia sana. Na kama unahitaji, una namna unapenda kujua namna kufungua email yako, tafadhali unakunitumia message ili nitakusaidia step by step, nitakupeleka ngazi kwa ngazi ili ufanye nini, ufanikiwe kupata email. Email ni bure, Kisha unakuwa unaangalia ma result ama result ambazo zinatoka. Kitu ambacho nilikuwa napenda kusaidia siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ni hayo machache nilikuwa nayo, nilikuwa napenda kukusaidia tu. Njia ni nyingi kwa Marekani, lakini zina cost pesa nyingi, lakini hii ni njia ambayo iko ni rahisi au lipi, lakini itakusaidia sana wewe pamoja na familia yako. Tafadhali, kama uko Mwafrika unaishi Marekani na unahitaji kuinvite mtu ama kuambia mtu, kusaidia mtu kwa Afrika, najua unatuma pesa mara kwa mara, dola 10, 20, 50, 100, lakini hii nayo inakuwa ni njia nzuri ya kumsaidia yule mwingine mtu, kwa sababu Afrika yetu tunaki na shida, lakini anapopata hiyo njia na kuja Marekani atasaidia watu wengine. Haitakuwa peke yako, mnapokuwa watu watatu wanne sehemu ambapo mnapata pesa na mnasaidia nchi wengine ambao kule Afrika. Tafadhali, tafadhali, kama unahitaji maelezo zaidi unaweza kunitafuta ama unijulishe, tuangalie nitakusaidia. Website ya hiyo lottery ni www.usa.gov, maana GOV. Tafadhali ni www.usa.gov, maana ni usa.gov, maana ni kitu ya serikali, ni bure kabisa, hakuna hasa kulipa hapo, ni bure. Lakini baadhi ya watu wengine wanakula na pesa kwa sababu kunakuwa shida mingi kwa ajili ya picha. Picha ni kwa watu wanakuliwa pesa na wanawaambia unalipa 500, 1000 kwa ajili ya kufanya vitu ya bure, na ni mzuri unapima, uende upime na kutakia bahati nzuri. Nenda ukapime, nenda usukumie mwenzako, ndugu yako ambao kwa Afrika, msukumie vyote ma information ambayo nakupatia, na nitatia hiyo link hapo chini kwenye description below, ili unapoangalia utaklik hiyo link itakupatia ma instruction zote. Na kama unahitaji email, ku create email, tafadhali unijulishe, nitakupatia mwangaza ama nita create video nyingine ambayo itakusaidia. Swahili Talk Show nakuja hapa na mambo mengi ya kusaidia wewe, kusaidia watu wengine, kwa sababu tunapenda tuendelee mbele. Ninapoangalia unapokuja Marekani utapata elimu nzuri, utapata mafanikio mazuri na utasaidia community yote ambayo iko Afrika, na utakuwa na reliable sio kwamba nimelia kwa ajili ya pesa nini. Hapa ni nchi ambayo inaendelea. Na unapokuja kitu kizuri, unaweza kuja hapa na kuja na watoto wako kama wahitaji, unaweza kurudia Afrika miaka inakuja, lakini watoto wako kuwa wanapata elimu nzuri, na wewe kwanza matibabu tena itakusaidia nzuri matibabu. Marekani na matibabu mazuri kabisa itakusaidia wewe na uzee, kama uko mzee itakusaidia kwa matibabu. Unaenda Afrika kufanya biashara, unarudia tena Marekani. Na unapokuwa na hiyo green card, unaweza kuja unaishi Marekani, unarudia Afrika kabla ya miezi 6 unarudia tena Marekani. Maana usifikishe tu baadhi ya miaka miezi 6 nje ya Marekani, ni lazima kuwa unafanya vile na kusaidia ile green card ya kufanya. Na unapokuja Mungu akusaidia, unakuwa mraia wa Marekani. Hapo umemaliza full stop. Hakuna tena madocument, hakuna ya nini watakuomba, kwa sababu green card ni nzuri kabisa. Unapokuwa mwanafunzi unapitia vitu process nyingi sana, itakusaidia kufanya kazi. Unapokuwa na green card hiyo inamaliza kila kitu full stop. Na unapopata green card, kutoka green card inakuwa sasa ni citizenship, maana citizen kama yake uraia kabisa, unakuwa full stop. Ndio maana njoo njia ambazo ziko pale. Tafadhali tafadhali share video kwa watu wengine. Swahili Talk Show inaleta mambo mengi zaidi na itakiwa kusaidia wewe, itasaidia mtu mwingine ambaye yuko pale. Njoo machache nilikuwa nasikia leo. Mungu akubariki, kutakia baraka njema na nakutakia tena mafanikio mazuri unapoenda kuapply hii lottery ya siku ya leo.